Ni saa 7 kamili saa za mji mtukufu wa Makka zilizo sawa na saa zetu za Afrika ya Mashariki. Ujambo na karibu katika muhtasari wa Mpasho. Langu jina ni Najeeb Bhalo. Habari kamili. Kamati ya bunge kuhusu leba hii leo inatarajiwa kuandaa vikao na mwanasheria mkuu, halmashauri ya bandari nchini pamoja na hazina ya NSSF. Baadhi ya mambo yatakayojadiliwa ni utoaji wa zabuni na nafasi za ajira kwa vijana na wanawake. Aidha, kamati hiyo imepuzilia mbali swala la vijana kutojitokeza katika masala ya ajira, huku wakisema kwamba kuna baadhi ya sekta za serikali na kampuni hawatendi haki.
Halmashauri ya bandari ya Mombasa pekee, halmashauri zote ya kiserikali lazima watuambie 30% ya rasilimali waliotumia katika ununuzi imeenda kwa vijana na akina mama na jamii ambaye ni vilema. Hii ni dhana, lakini kwa hakika asilimia ngapi ya nchi yetu ni vijana? Kwa hivyo katika kila tenda inayotolewa na serikali vijana wako, kuna ukora inafanyika.
Na kwingineko ni kuwa aliyekuwa katibu katika serikali ya kaunti ya Mombasa, Francis Foleni Thoya, ameonyesha kutamaushwa na serikali kwa kusambaratisha viwanda ambavyo vilikuwa vikitoa ajira kwa Wakenya, akitaja kufifia kwa kiwanda cha Kenya Petroleum Refinery kilichoko katika eneo bunge la Changamwe. Thoya amesema kiwanda hicho kilijengwa kwa sababu ya kuikuza nchi kiuchumi.
Kiwanda cha Kenya Petroleum Refinery, taifa la Kenya liliweka hichi kiwanda Mombasa kwa sababu kwanza kiliwekwa Mombasa kwa sababu kiwe karibu na bandari. Lengo lake kubwa ni kuweza kuleta mafuta, kusafisha na kupeleka katika soko ambalo liko ndani ya nchi. Hilo ndio lilikuwa lengo. Serikali ilifanya hivi kwa sababu ilitambua kwamba moja, ilikuwa inajaribu kuangalia ni jinsi gani itaweza kukuza uchumi wa nchi kwa haraka, manake mafuta ni kiungo kimoja ambacho ni muhimu katika kukua kwa viwanda. Kiwanda hichi kiliajiri watu wengi Mombasa. Kwa mfano kama sehemu ya Changamwe, idadi kubwa ya watu wengi wa Changamwe walikuwa wanafanya kazi pale katika kile kiwanda.
Tukiachana na hayo ni kuwa madereva wa matrela katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia hatua ya serikali kuamrisha mizigo yote kusafirishwa kwa reli ya kisasa ya SGR kutoka bandari ya Mombasa. Wanasema kwa muda wamekuwa nyumbani bila ya kazi, kwani wamiliki wa malori wameamua kuyaegesha. Madereva hao wanadai hawajui watakavyolea familia zao wala pesa za kulipia kodi za nyumba, ikizingatiwa kuwa wengi wao wana familia.
Kuanzia wiki ijayo aanze kutafuta mabogi ambayo yatatoa mizigo kutoka kwa CFS kupeleka kwa makampuni, maana hakuna dereva yoyote ambaye atakuwa kazini.
Yule mwenye nyumba anataka pesa, yeye hana pesa, atamlipa na nini? We mama atengeza viazi ndio upate pesa za kula na wajukuu wako. Huyu mtoto wako wa kiume naye atauza viazi.
Lamu ama Nakuru, mtu hajui kunaitwaje wala kunakaa vipi, waenda kuanza vipi, na tayari wengine wao kama watoto wangu na watoto wa majirani saa tayari washasimamishwa kazi. Mnataka tule wapi jamani? Serikali ya Kenya, angalieni.
Na katika rubaa za kimataifa ni kuwa mapambano baina ya wanamgambo wanaotaka kujitenga nchini Yemen wakiungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu na majeshi tuifu wa serikali inayotambuliwa kimataifa yameua kiasi cha raia watatu na kuwajeruhi watu wengine 9 kusini mwa jimbo la Abyan hii leo. Mapigano kati ya pande hizo mbili ambazo zilikuwa washirika katika muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia ambao kwa miaka kadhaa umekuwa ukipambana na waasi wa Kihuthi wanaoungwa mkono na Iran walioko upande wa kaskazini. Baada ya mapigano ya masaa 10, wanamgambo hao wanaofahamika kama Ukanda wa Usalama ambao wanapata mafunzo na fedha kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu walikamata kambi ya jeshi inayomilikiwa na majeshi ya serikali katika mji mkuu wa jimbo la Zinjibar. Naam, kufikia hapo sina budi ila kutamatisha muhtasari wa Mpasho wa Radio Salaam awamu ya saa 7 mchana. Ela kwa habari hizi na nyingine zaidi tembelea tovuti yetu at www.salamfm.co.ke. Langu jina ni Najeeb Bhalo.